Naam, katika suala lilo hilo ni kwamba Kenya ikiadhimisha miaka 36 tangu vuguvugu la Saba Saba Julai 7 mwaka 1990, wanarika wa Gen Z wanaendeleza azma ya kulikomboa taifa, wakilenga si tu kuhakikisha matakwa yao yanaangaziwa na serikali bali pia mabadiliko yaliyopiganiwa na wakongwe wao wakati wa uongozi wa hayati Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Hata hivyo, kama anavyoripoti Ian Keitani, matatizo yanayokumbana nayo wanarika hao wa Gen Z katika azma yao ya kulikomboa taifa hili yamelinganishwa sawa na yale ya miaka 36 iliyopita, serikali ikiendelea kukosolewa kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi kwa wakosoaji wa serikali.
Maadhimisho ya miaka 36 ya vuguvugu la Saba Saba yanajiri takriban siku 4 baada ya kumbukumbu ya miaka miwili ya maandamano ya vijana wa Gen Z, vuguvugu zote mbili zikinuia kupigania Kenya bora.
I think that our generation had a lighter burden than the burden that this generation is now being forced to carry. That the generation of now must deal with the issues of inequality, especially in the economic sphere.
Ila sawia na vikwazo walivyokumbana navyo wanavuguvugu wa Saba Saba vinaonekana wazi miaka 36 baadaye. Kupigania ukombozi wa taifa ikiwemo kiuchumi kumegharimu maisha, kusababisha majeraha na hata utekaji nyara unaotekelezwa na serikali katika jitihada za kupigana na wakosoaji wake. Wafula Buke anaelezea kuwa ukatili wa serikali ya Rais William Ruto dhidi ya wakosoaji wake hasa vijana ni jambo la kusikitisha.
Any comparison between the Moi regime and the current regime, this one is guilty of more evil than the Moi regime. One of the things you learn about Moi is that when people stood up and faced him in numbers, he always gave in. Moi never used guns much. He relied on the armed forces.
Ni semi ambazo baadhi ya vijana wanakubaliana nazo.
We have a government that is using extremely excessive force, a government that has taken advantage of every day that people show up to kill more people.
In a government where we ask, why is healthcare not working? Why is education not working? And the response you get is, why didn't you ask Uhuru Kenyatta that? Why didn't you ask them why there was national security? What nonsense is that?
When we are practicing whatever the Constitution has guaranteed us in terms of right, we should ensure that we also follow rule of law that we want the government to follow.
Swali kuu ni iwapo wanarika wa Gen Z na vizazi vijazo wataweza kutimiza sio tu malengo yao bali ndoto wanazosimamia licha ya uamuzi wao wa vuguvugu lao kutokuwa na viongozi ikilinganishwa na miaka 36 iliyopita ambapo mawimbi ya mabadiliko yalitawaliwa na sura zilizobeba mapambano hayo.
There is nothing as bad as having an enemy that you cannot see. Being leaderless and tribeless was the most powerful and most brilliant thing we have done.
My generation has already achieved that. My generation is not a generation to keep quiet. It is going to raise issues as they are. They call you out as you are.
For the first time, a government gave up on almost every point within the shortest time, facing a people who have no party, no leader, no tribe, and that kind of thing. I want to say that they have added something new on the list of weapons that have been crafted by generations to confront oppression and dictatorship.
Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.